BMG, pamoja daima.
Kwa unyenyekevu kabisa, na Mungu wa mbinguni aseme na nyie, mtupe kura. Na tumesema Chama cha Mapinduzi tunataka tuombe kura kwa utaratibu, wala tusilazimishe wananchi, wala tusitukane wananchi, wala tusifokee wananchi kuomba kura. Ombeni kura kwa unyenyekevu, na unaombea sera kwamba sisi unatupa kura, angalia maendeleo ambayo sasa marehemu aliacha, ambayo sasa Rais Samia Suluhu Hassan anaendelea nazo, kwa sababu hajalala. Rais Samia Suluhu hajalala, anaendelea kuchapa kazi na anaendelea kutuletea maendeleo, na anaendelea zile sehemu ambazo zilibaki anaendelea kuziziba na kuhakikisha kazi zote zinaisha. Na ndio maana tunataka huyu tukishamchagua akipeleka malalamiko yake kwamba bana kuna sehemu nataka ijazilishwe, akipeleka kwenye halmashauri tutaipata na atashughulikiwa mara moja. Na rais wetu unaona sasa kazi anazochapa, naombeni mpe FM ili channel iendelee kwa moja. CCM oye! Sisi wana CCM, sisi ndio tunafanya tunashindwa wenyewe. Tuna makundi ambayo yaishi kwenye ndani ya CCM. Na hapa kuna makundi yameshaanza kujizalisha hapa, kusema bwana huyu ni wa kwetu, huyu si wa kwetu. Kura ikishapigwa ni kukunyia hapa, huyu alishinda kura ya maoni, akaletwa tukamrudisha. Sasa hivi tunauza Chama cha Mapinduzi shinde, na tunamuuza wa FM, anawakilisha chama, sio FM kama FM, ni tunawakilisha, ana nembo ya Chama cha Mapinduzi. Sasa wewe mtu wa chama tena unaanza kutoka pembeni, waanze kusema mimi sitampa kura yangu, kumbe wewe haufai kwenye Chama cha Mapinduzi. Na nasema hivi, watu kama watu ukiwagundua, hatutakubali hata kama ni kiongozi aendelee na uongozi wake. Lazima katibu wa mkoa atakuja, atajua na katibu wa wilaya yuko pale. Watu kama, kwa sababu ukiwa kwenye chama, mtu akisharudishwa na anagombea kwenye chama, huyo sasa ni anawakilisha Chama cha Mapinduzi, wala wakilishi ukoo wake, ni wa Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu hata leo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anajua mkoa Mara tunazindua hapa, na ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Ninapozungumza shida ndogo ndogo, nazungumza vitu hivi ambavyo inawezekana vinawatesa watu. Maji, maji, naomba nirudie, maji, maji. Na kwa sababu nimesema maji, nasimama kushughulika kwa ajili ya maji, nikiwashawishi watu wa RUWASA wakamilishe utaratibu walioandaa. Kamwambia mkurugenzi, tunazo bomba na mradi ulioletwa, lakini maji hayatoki. Tatizo ni nini? Tatizo ni fedha, tatizo ni watumishi, tatizo ni usimamizi. Mmepata tiba ya wananiruma kuhusu tatizo la maji. Nazungumza vitu ambavyo najua nikiwashirikisha, mkinituma.
Kampani ya aina hii ndio inatakiwa. Kama liko tatizo lako, sisi ni rapu sote. Kwa kweli nimefarijika na mmekuja na delegation zenu zote. Kwa hayo niseme Mwenyezi Mungu awabariki sana.